Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya vile alivyokuwa na uwezo wa kutuhekimisha, kutufanya tuwe na busara katikati ya jamii. Unajua ukipita mahali mtu akikwambia da una akili, alafu yeye ni mzungu, alafu anakuambia una akili, unaangalia huyu mtu ameona nini mpaka kaniambia nina akili. Je, ameona vile nilivyovaa kizungu au ameona vile nilivyovaa nani? Nilivyovaa yani sijui tuseme ni kizee. Yaani nimevaa kizee. Yaani mimi ukiniona hivi hata nikizunguka huku ni mwendo wa kizee tu. Ukiona pande zote ni mwendo wa kizee, lakini ukikutana na mtu mwenye heshima kabisa ama mzungu au mkolea anakuambia tu da una akili. Yaani hizo akili zako anakuwa ameziona kwenye nini? Mimi nikwambia usijidharau vile ulivyo. Hebu angalia wewe mwenyewe unawaza nini kichwani. Ukiwaza upumbavu nje yako utatoka upumbavu. Ukiwaza yaliyo mema ndani yako yatatoka yaliyo mema, mpaka nje kwenye uso vitatoka vilivyo vyema. Kwa nini naongea haya? Naangalia moyo wa mwanadamu vile ulivyo mgumu. Ukimwambia ndugu, hivi kuna tatizo gani? Yani kwa mfano, hivi mimi hivi naonekana ni mzee kweli? Yani nikivaa hivi naonekana kweli ni mzee? Biblia imesema vaa kwa kujisitiri. Je, nikivaa hivi kweli naonekana ni mzee? Unakuta hapana. Na mimi kiujumla umri wangu umeshaenda sana, lakini bado sionekani kama ni mzee, naonekana kana kwamba nina miaka 28, kumbe hamna kitu, miaka imekwenda mingi ya kutosha. Lakini naongea nini? Nilichokuwa nataka kushtua, achana na mavazi. Nilikuwa nataka kushtua mwanadamu. Kwanza mavazi usiachane nayo, ila usifikiri umalaya ulionao unauanzisha wewe. Usifikiri mavazi unayoyavaa umeanzisha wewe. Enzi hizo walikuwepo mama zetu, bibi zetu, walikuwa na uwezo wa kuvaa vimini vizuri tu kabisa. Kunengua leo unakonengua kiuno, sio kwamba wewe ndio umeanza leo. Yaani hizo toka enzi zile, disco zilikuwa kutoka enzi zile. Kwa hiyo hata Biblia yenyewe inasema walipokula wakashiba, wakasimama wacheze. Walipocheza sasa, pale ndo walicheza vibaya mpaka hasira za Mungu zikawaka. Zilipowaka akaangamiza. Kwa hiyo mimi ninachokushauri wewe mtu, unapokula umeshiba, mdada watu umevaa, umetokelezea, umepaka uso wako mafuta na gharama, sijui ukoje. Je, baada ya hapo huu unawaza nini? Unawaza niende nikitoka nikajiuze mtu aniite au eti umekuwa mbuzi? Mtoto wa watu hakufahamu hata kufahamu, wewe unajiandaa ujipitishe kwa ajili yake. Vina kazi gani mwanadamu? Yote hayo Biblia inasema hata katika Ufunuo sura ya 9 mstari wa 18 anasema kwamba theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na kwa moshi huo na kwa kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa nayo wanadhuru kwa hivyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu, za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakuutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Pamoja na kuleta dhoruba kubwa, lakini hawakutubia wivi wao, umalaya wao, uasherati wao, hawakutubia. Ndo kwanza ulienda kutengeneza kavazi katakako. Siku hizi wanawake mnatamani mpaka mtembee uchi, nao wanaume siku hizi wanatamani watembee uchi. Yaani dunia imekwisha, ni mwendo wa kujiuza. Wanaume anajiuza siku hizi amekuwa dhahabu eti, alafu mwanamke naye anajiuza. Ni mashindano. Mtoto wa kiume anataka kuwa wa kike na wa kike anataka kuwa wa kike zaidi ili apate biashara zaidi. Kizazi hiki mnakwenda wapi? Wanasema pamoja na kupigwa na kuuawa yatakuja mambo mengi, vitisho vingi vitakuja, lakini yote katika yote wanakwambia hawatatubu. Hivi utakuwa ni mmojawapo ambaye hautatubu? Haya maneno wewe unayafikirije ama yanakufikirishaje? Ni vyema ukayafikiri vizuri ili angalau uwe mmoja wa kutubu. Usiwe ni lijitu ambaye umeweka pamba masikioni, Usikii, unasikia maumbile yako tu mpaka unaenda kuweka vimashine vya kuinua makalio ili yawe makubwa. Wakati wengine Mungu ametuweka yapo yenyewe ambayo ni ya Mungu mwenyewe, lakini tunavaa migwanga hii makusudi. Usiseme unajizeesha, wewe ndio utajizeesha. Hata ukipita na mimi umevaa kisuruali chako, bado utaonekana wewe umezeeka zaidi hata kuliko mimi. Mwanadamu, tubia dhambi zako ili Mungu apate kuirehemu nchi.